Mchongo mwingine kwenye E-News kali kuliko namhusisha Ostaz Juma na Musoma bana. Yes, huyu ni manager aliyekuwa na chat kubwa sana kwa kipindi kile kwa jina lake ambalo lilitengeneza kusimamia wasanii kama PNC, marehemu Sharo Millionaire, lakini pia Janjaro ameshapita kwenye mikono ya huyu jamaa. Ndo manager pekee ambaye aliwahi kupigiwa magoti mbele ya kamera. Unaona, yeah. Sasa basi anasema kwamba anaamini wasanii wanamlilia, wanamtaka arudi tena, wanamuhitaji kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kwa sababu sasa hivi hakuna mameneja kuingia mfukoni na kuwezesha yani msanii ili afanikiwe kimuziki. Kuna mameneja ambao ni washikaji tu, yani mtu anakuwa mshikaji wako na nini fresh, ndio manager. Wale mameneja kuzama mfukoni na kutoa mpunga hawapo. So wasanii wengi anaamini wanamlilia kwa jinsi anavyoamini yeye, you know man. Hii story kupitia E-News, Ostaz Juma na Musoma amepiga story.
Watu wanasema Ostaz bwana walikufilisi wasanii wa Bongo mpaka ukahamia Tanga. Hili lina ukweli?
Wasanii hawajawahi kunifilisi. Kwa sababu mimi kwanza sanaa, muziki nilikuwa nafanya kwa ajili ya, yani ilikuwa ni starehe yangu. Sasa ukiangalia asili ya watu wa Musoma wengi walikuwa wakisimamia muziki kwa starehe, sio kwa kuja biashara. Kwa sababu hakuna pesa ya muziki ambayo yenyewe nimewahi kula.
Okay.
Lakini nimetumia pesa nyingi kusimamia muziki kwa sababu
Ambayo ndo hiyo anasema ikakufilisi ikabidi urudi Tanga.
hao wanajua pesa. Mimi Tanga si nyumbani kwetu. Tanga mimi nimeenda kwa mambo mengine. Ningerudi Musoma ndio wangesema amerudi kwao. Lakini Tanga ni hapa tu hapa, nimeenda kwa mambo ya mimi kabla kuja Dar es Salaam nishaishi Tanga, nilikuwa nasoma Tanga, mimi nilikuwa nasoma Tanga mambo ya dini, ndio maana jina la Ostadhi limepatikana kwa sababu ya Tanga.
Oh yeah.
Kama si Tanga isingepatikana Ostadhi.
Sasa Tanga tunafanya nini?
Tanga mimi nasoma.
Okay.
Nasoma.
Kwa maana kwa sasa hivi kitu gani ambacho kinamuingizia Ostaz Juma na Musoma fedha? Kwa sababu tunakujua kama meneja kwenye biashara ya umeneja, hatukuoni una msanii yoyote ambaye anafanya show sasa.
Kwani zile pesa ambazo nilikuwa nazisimamia wasanii zilikuwa zinapatikana kwa njia gani?
Ndio hizo anasema kwamba ulivyobutua kwenye biashara huko ukaona kwamba ngoja ni utafute umaarufu afu ukakufilisi.
Hapana. Ostaz Juma hajafilisika. Hebu unaona mwili kwanza huu. Amechoka au yuko vizuri?
Hatuwezi kujua bana, si umeoa?
Wewe subiri, mtu ambaye no, sio kwenye ndoa.
Uko kwenye ndoa. Kwa hiyo mama inawezekana kana anajitahidi.
Tatizo siku sikiliza, mimi niko vizuri alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Nashukuru Mungu. Na ningejua kama ni maswali haya mnaniuliza ningesema ningeambia mkafanye interview nyumbani kwangu.
Okay.
Yaani mngekuja nyumbani kwangu hasa wallahi.
Okay.
Kwa sababu hata mkija nyumbani kwangu utasema kweli huyu tunaongea na mtu wa namna gani. Lakini kama ningekuwa najua ni swali kama hili.
Okay. So unataka
Lakini mziki kama mimi mziki. Mimi mziki huwezi kunifilisi hata siku moja.
Oh yeah.
Hata siku moja wallahi.
Fedha ambayo uliitumia kwenye muziki haijashtua kipato chako ulichonacho.
Yaani wala sijafikiria ni kama nimepoteza. Zaidi ya wasanii wao ndio wanaumia kunipoteza mimi yani.
Okay.
Yaani kunikosa wasanii ndio wanaumia.
Okay.
Kwa sababu kitu ambacho kilinifanya mpaka nikapunguza nguvu katika muziki ni nidhamu ya wasanii.
Okay.
Umeona? Sasa huwezi kuwa kwa mfano nikupe mfano, wasanii wengi wanatumia uraibu, wanaojua wanaotumia uraibu. Wengine wanatumia labda pombe, wengine wanatumia nini sigara, wengine wanachotumia uraibu wanaotumia. Sasa huwezi kuwa mtu ambaye umetafuta pesa, umepata pesa yako, alafu unajua mtu una familia, labda una hobby na muziki, umsimamie msanii. Alafu hiyo pesa umewekeza sehemu fulani. Alafu huyo msanii kesho na kesho kutwa ameshapata umaarufu, akishatumia uraibu wake, anaanza kusnitch. Umeona? Sasa unakuta wasanii wengi wanaotumia uraibu na hao unaosema wameshakuwa wa maarufu.
Okay, na ndio huo usnitch uliokufanya ukaamua ukae pembeni.
Huo ndio unafanya nikae pembeni.
Ukiachana na hiyo issue, kitu kingine ambacho amekizungumza Ostaz, sawa, na anasema kwamba hajafilisiwa na wasanii, yani wasanii hawajamfilisi yeye, yo, kwa sababu tu anaamini ana mpunga wa kutosha na aliamua kuachana na hayo mambo. So tumejiuliza swali moja, ni kwamba hakuingia kwenye biashara ambayo alikuwa akiifahamu kwa kipindi kile, au alikuwa akitafuta tu jina ili afanye michongo yake mingine? Yeah, so amenyosha maelezo zaidi kupitia E-News.
Hawa wakubwa ambao ulikuwa zamani unachukua, tunajua Ustaz ulikuwa unasifika bwana kwamba msanii yoyote ambaye anarega unachukua. Sasa hivi tunaona wasanii wengi sana wanayumba, wanarega. Mameneja wamekuwa wachache Bongo. Hakuna ambaye unavutiwa kufanya naye kazi.
Tabia zao wasanii ndio wamefanya mpaka wameneja wamekuwa wachache. Kwa sababu gani? Hakuna mtu anapenda kutumia pesa yake amsimamishe msanii, alafu kesho msanii anavimba, anakuwa na jeuri, anaongea ovyo, anaongea ametumia pesa yake kumsimamia yeye. Alafu mimi ukiangalia kwa kisimamisha wasanii ambao wengi walikuwa wametoka, wamekuwa mastaa alafu wakapotea. Na kumrudisha mtu ambaye amepotea kimziki ni kazi kubwa, ni bora kumtoa underground.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni wasanii wenyewe tabia zao ndio zinapelekea mpaka yani tabia zao ndio zinapelekea mpaka watu wanaogopa kutoa pesa zao.
Okay.
Kwa unahisi ndio chanzo ambacho kinapelekea sasa hivi tunakuwa na mameneja washikaji tu, kwamba tunasindikizana kwenye kazi, tunagawana mpunga, lakini wa kuweka hela hayupo.
Wale wanaoitwa kina meneja maneno anakuja anapiga domo, wanafanya kazi basi.
Kwani sio meneja yule?
Yule mimi nakumbuka nishakuwa kumwajiri, alikuwa ni meneja kwenye kampuni yangu. Alikuwa ni mtu anasimamia wasanii wangu. Kwa hiyo tukisema ni mtu alikuwa ameajiriwa, tutasema alikuwa ni meneja aliajiriwa katika kampuni ya Mtanashati.
Meneja ambao unaona sasa hivi unawaonaje?
Kama nani?
Yaani hawa kina meneja maneno, meneja si meneja tunao wengi, meneja wengi sana. Wao unawaonaje?
Kuna kazi hapo kweli, siwezi kujibu. Kibongo bongo tutaitana hivyo meneja. Yaani kibongo bongo yani. Kwa sababu ndivyo wabongo tumeshaamini kwamba hawa ni mameneja.
Okay.
Lakini tukisema kiuhalisia bado muziki wa Kitanzania tukisema twende hivyo kibongo bongo, hatuwezi fika popote pale. Lazima tuamini kwamba hii sasa hivi ni kazi, ni industry ya muziki sasa hivi ni biashara, unaingiza pesa. Kwa hiyo lazima watu wajipange hasa. Kama akiwa ni meneja awe meneja kweli. Sio meneja tu mtu mimi meneja, no, sio hivyo. Yaani muziki inatakiwa watu wajipange kweli. Hata nyinyi waandishi wa habari inatakiwa mjidhatiti kwamba huyu ni msanii na huyu ni meneja kweli.
Okay. So unataka kuniambia mmoja kati ya watu ambao wanaangusha muziki wa Bongo unasababisha isifike mbali ni mameneja tulionao?
Sio mameneja, kwanza tabia za wasanii. Kwa sababu mameneja wengi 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 walikuwa wakisaidia muziki. Kama kwa mfano nikimzungumza Chief Kiumbe. Chief Kiumbe alishia kusimamia muziki kama mimi nilivyokuwa nikisimamia. Lakini Chief alivyokuwa akisimamia muziki si kwa kutaji faida apate pesa kutumia muziki.
Sio ndio kina Papa Misifa?
Pepa Msifa simjui mimi kusema kweli.
Naye alikuwa meneja yule.
Papa Misifa ni nani?
Naye ni meneja.
Au simjui, sija kumsikia. Kwa hiyo mnaongea watu ambao nawajua, ambao ni watu ambao akipita hapa mwenyewe unashtuka, huyu nani huyu? Au si ndio Chief Kiumbe, kitu kama hicho. Huyu nani? Au huyu ndio Ostaz Juma Musoma.
Sasa ndio hawa waliingia, yani kina Ostaz Juma, kina Chief Kiumbe, kina nani waliingia kwa sababu ya kuutaka umaarufu, afu muziki ukawafilisi, afu wanawalaumu wasanii.
Muziki umewafilisi. Hivi unajua kufilisika eh?
Hatuwaoni kwenye game.
Kwani kuwa kwenye game ndio kuna pesa au nikuulize, kufilisika ni kutokuonekana kwenye game?
Tunachoamini ni kwamba mtu maarufu popote chochote anachokifanya lazima atambulike kwamba yuko sehemu fulani.
Kwa sasa hivi mimi niko sehemu gani sasa hivi hapa?
Sasa hivi wewe yani kama umejificha.
Subiri, wewe sasa hivi nafanya interview.
Sawa, lakini
Subiri. Sasa hivi nafanya nini hapa sasa hivi?
unafanya interview.
Nafahamika nafanya
Nimekutafuta baada ya kuona hauonekani, umejificha.
La, usingenipata basi. Ningekuwa nimejificha usingenipata hata kidogo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kule ni maisha yanaendelea.
Yaani maisha yanaendelea. Kama ningekuwa ni mtu nimejificha sionekani nilipo, usingenipata hata kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ina maana tena umepata urahisi wa kunipata, kwani mtu ambaye unajua niko wapi.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
Na wewe kwanza wewe umejuaje kama nimeoa?
Mitandao ndugu yangu.
Kwa kumbe mitandao inanizungumzia kama nimeoa.
Mitandao. Mitandao hapo wewe mdau mkubwa.
Sasa Ostaz Juma yupo. Ostaz Juma yupo. Pole. Kama mpaka umejua Ostaz Juma ameoa, Ostaz Juma yuko Tanga. Wanifuatilia sana. Na wajua basi Ostaz Juma yupo hajafa. Unajua ukiwa na pesa unatakiwa uwe na maisha mazuri. Unatakiwa uwe na raha. Upate raha, si ndio? Mtu atafuta pesa ili apate raha, si ndio? Hakuna sehemu ya raha Tanzania nzima zaidi ya Tanga.
Kweli?
Mimi wallahi nakwambia ukweli.
Kuna nini?
Tanga kuna raha, wewe jua hivi.
Raha gani yani?
Kuna wanawake wazuri, kuna mahaba, kuna mashamsham, wanajua kupika, wanajua kumuhendo mume, wanajua everything wanachokijua yeye katika ulimwengu, wanajua ni kizuri. Umeona? Kiko Tanga. Kwa hiyo mimi baada ya kuona napata mastress na mpunga wangu nikaubeba, sio unanifilisi muziki ufilisi.
Muziki unakufirisi.
Yaani nakwambia muziki ufilisi.
Ukabeba mpunga wako.
Yaani muziki nikwambia kitu, wallahi muziki ufilisi.
Okay.
Yaani muziki mimi nilikuwa nafanya for fun na narudia nilikuwa nafanya for fun. Na ndio maana pia kuna kipindi Mr. Blue aliwahi kusema kwamba eti mimi sijui kuimba. Umeona, sijui muziki. Mimi nikafanya muziki nikaimba nyimbo kama 2 3 hivi kumuonyesha kama najua kwamba nafanya kitu ninachokijua.